Zikiwa zimebaki takribani siku 29 kuelekea uchaguzi mdogo wa ubunge na udiwani katika jimbo la Kinondoni na Siha na kata 10 za Tanzania Bara Februari 17 mwaka huu. Wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa wanaowania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kinondoni wamejitokeza kurudisha fomu zao za uteuzi. NEC TV imewashuhudia wagombea hao wakirudisha fomu hizo kwa nyakati tofauti kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni Bwana Aaron Kagurumjuli, ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo. Wagombea waliorudisha fomu zao za uteuzi wanatoka Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha TLP, Chama cha SAU na Chama cha Demokrasia Makini. Wengine wanatoka chama cha UMD, chama cha DP, chama cha Wananchi CUF, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama cha NRA, chama cha CCK na chama cha ADA Tadea. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kukabidhi fomu zao za uteuzi kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni, wagombea hao kutoka vyama 11 wamesema kuwa watafanya kampeni za kistaarabu kuelekea uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo hilo.
Kwa majina naitwa Mwajuma Noti Milambo. Chama changu ni Union for Multi-Party Democracy, kifupi ni UMD. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika leo siku ya uteuzi, na naomba tufanye kampeni zetu vizuri ambao tumefanikiwa kufika kwenye hii hatua ya kuteuliwa. Tufanye kampeni za kistaarabu ili wana Kinondoni tarehe 17 ikifika watumie haki yao ya kimsingi kumteua mwakilishi wao wa jimbo la Kinondoni. Kifupi, kwa niaba ya chama changu nashukuru kwanza kwa kukubali kuniteua kuwa mwakilishi wa UMD. Lakini pia naishukuru tume kwa kufikia siku ya leo kupata kuwa mteuliwa wa ugombea wa jimbo la Kinondoni.
Kamilisha fomu hii hapa mnaiona, lakini kama mnavyojua kampeni hazijaanza. Tunatarajia kuanza kampeni inshallah kesho. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wanahabari, pelekeni taarifa hii kwa wananchi wote kwamba Mtulia Maulidi Saidi ameteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kinondoni kupitia chama dume, Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli, kwa niaba ya chama tunawahakikishia wananchi tutafanya kampeni za kistaarabu sana kama kawaida ya chama chetu. Lakini pili, nawaomba vyama vingine ambavyo vitapata bahati na fursa kama niliyoipata mimi, basi tufanye kampeni za kistaarabu. Na kwa kuwa Kinondoni ndio Dar es Salaam, na kwa kuwa Dar es Salaam ndio Tanzania, bila shaka Kinondoni ndio Tanzania. Lazima tuwafundishe maeneo mengine namna gani kampeni za kistaarabu zinavyofanywa. Lazima tuwafundishe demokrasia ikoje, na waahidi hatutawaangusha Watanzania, hatutawaangusha wana CCM. Tutafanya kampeni za kistaarabu mpaka mwisho wa uchaguzi huu. Niwashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naitwa John January Mboya. Nashukuru kwa kupata fomu ya uteuzi wa kugombea ubunge. Naomba Mungu nikashindane niweze kushinda.
Kwa jina naitwa Dr. Godfrey Malisa. Chama changu kinaitwa Tanzania Labour Party, yani TLP. Mimi kwanza nashukuru kwamba tume imeniteua kuwa mgombea ubunge jimbo la Kinondoni. Ombi langu kwa wapiga kura wa Kinondoni, wajitokeze kwa wingi kuja kwenye kampeni zangu, wanisikilize.
Sera nitakazokuwa ninaziweka kwa maendeleo na faida ya Kinondoni. Lakini la pili, niwaombe sana wana Kinondoni, haswa wapiga kura, wasisusie uchaguzi huu, wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hatima ya jimbo la Kinondoni iko mikononi mwao.
Kwanza nafikiri ni washukuru tu wanachama wenzangu, kuna wananchi wa Kinondoni kwa namna ambavyo wamejitokeza kunisindikiza leo katika tukio hili muhimu ambalo ndio mwanzo muhimu wa safari ambayo tunakwenda kuianza ya kurudisha fomu yangu ya kugombea uchaguzi katika jimbo hili la Kinondoni. Lakini pia nimefarijika kwamba fomu imepokelewa, haina makosa, na nafikiri na nyinyi mlikuweko pale. Tulikuwa tunauliza kila kipengele, kila detail kwamba hapa tuko sawa sawa, anasema iko sahihi, hapa tuko sahihi, hapa tuko sahihi. Na ni imani yangu kabisa kwamba hawajaona kosa halafu walisubiri kwamba lilete matatizo. Sisi ni binadamu katika ujazaji wa fomu hii, wao ndio wenye fomu hii, kwa hiyo wanaijua vizuri nini wanamaanisha walipotaka tujaze kitu fulani, na ndio maana tumewauliza vipengele vyote. Kwa hiyo hatuna shaka lolote katika fomu yetu. Lakini la pili, kuhusiana na swala zima la utaratibu lini tunaanza kampeni, nafikiri bado kuna hatua moja ndogo sana ya muhimu sana, ni vyema tukaivumilia hiyo tuivuke, ambayo nayo ni kuanzia saa 10 leo tarehe 20 mpaka saa 10 alasiri kesho Jumapili tarehe 21. Hapa katikati kuna fursa ya watu kuweka mapingamizi. Kwa hiyo tuisubiri kwanza hatua hiyo, na baada ya kesho saa 10 na dakika 1 bila shaka sasa nitakuwa mgombea rasmi niliye msafi, nisiye na doa, tayari kwa ajili ya mapambano hayo.
Mimi naitwa Johnson Mwangosi au Joel. Kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kuteuliwa kuwakilisha katika jimbo la Kinondoni. Hii ni mara ya pili. 2015 niliweza kushiriki uchaguzi, machungu yake nayajua. Ila nasema kwa sasa hivi kwa kambi yangu ya upinzani tusiwe na masihala, lazima tushikamane.
Shukuru pia Mungu kwa ajili ya uteuzi umekuwa wa amani na mzuri, na ningependa pia vyama vingine tushikane vizuri katika kumaliza ngwe hii ya uchaguzi katika jimbo la Kinondoni. Tufanye kampeni za ustaarabu na za amani na za upendo pasipo vurugu, kwa sababu nchi yetu ni ya amani, tukidumisha umoja, ustaarabu pamoja na amani. Lakini wananchi wataamua ni yupi ambaye wanamhitaji kwa ajili ya kuhakikisha katika hilo jimbo.
Ali Omar Abdallah, natokea chama cha Tadea. Kwanza nashukuru Tadea kwa kuniteua kuwa mgombea wa ubunge Kinondoni. Alafu kweli kuna mahitaji mengi ambayo yanahitaji fikra mpya, sio ndio kilicho kitu ambacho kimetusukuma tuingie kwenye uchaguzi. Zaidi ya hapo, naomba uchaguzi uwe salama, wa heri, usio upendeleo au uonevu. Asante sana.
Mimi naitwa Mohamed Majaliwa, ni wakili wa kujitegemea. Kwanza niseme kwamba nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kuteuliwa, lakini pia nishukuru kwa Mheshimiwa Mkurugenzi wa Manispaa ya Kinondoni kwa kuniteua, kuniruhusu kugombea kwa tiketi ya chama changu cha NRA, kwa maana ya National Reconstruction Alliance. Tunakiita ni chama cha ujenzi wa kijamii. Kwa niaba ya chama changu niwaambie wakazi wa Kinondoni kwamba kwa sasa watarajie siasa ya kisayansi, siasa ambayo inalenga katika maendeleo kuanzia mtu binafsi katika jimbo lenyewe mpaka kwa taifa zima. Wasihadaike na udogo wa chama chetu. Ieleweke kwamba NRA ni chama kikongwe kama unavyoona vyama vingine vyote vikubwa. Kutokana tu na misukosuko ya kisiasa, lakini sasa hivi chama kimerudi na watarajie huduma za kutosha kabisa kutoka katika chama chetu, na kikubwa ni waahidi maendeleo kwa faida yetu wote kama Watanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi wa jimbo hilo Bwana Aaron Kagurumjuli amesema kuwa jimbo la Kinondoni limejipanga kukamilisha uchaguzi huo kwa ufanisi mkubwa na kuwataka wagombea wote wafanye kampeni za kistaarabu na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2015.
Mimi naitwa Aaron Titus Kagurumjuli, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni. Shughuli ya uchaguzi imeshaanza kwa sababu tulianza na kuchukua wagombea kuchukua fomu. Uchukuaji fomu ulikwenda vizuri, hakuwa na shida yoyote. Lakini kwa siku ya leo pia urudishaji wa fomu umekwenda vizuri.
Mpaka saizi karibu 89% ya wagombea wamesharudisha fomu. Kati ya wagombea 11, wagombea 8 wamesharudisha kasoro watatu, ambao ninaamini mpaka itakapofika saa 10 kamili, muda ambao ndio wa mwisho kupokea fomu, watakuwa wameshafika. Kwa ujumla sisi Kinondoni tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaendesha uchaguzi vizuri, kutakuwa na usalama wa kutosha. Tutaendelea kuhusisha vyama wakati wa kampeni ili kuhakikisha kwamba hakutakuwa na vurugu zitakazojitokeza wakati kampeni zinaendelea, ili kuweza kupanga ratiba na kufikia mwafaka wa baadhi ya mambo yatakayojitokeza. Kwa hiyo kwa ujumla tunasubiri siku yenyewe. Atakayechaguliwa na wananchi tutamtangaza kuwa mbunge.
Audio Jungle.